Lakini mfanyabiashara anapoingiza pesa zake anakuambia hii ndio niliyopata, hii ndio hii tu, kesho sijui. Umeelewa ndugu zangu? Kabisa. Kwa hiyo nyewe mtakapopata hiyo pesa, hata kama ukiitumia usema ndio hii tu, ya kesho ukiipata nayo ndio hiyo hiyo, utaipata tena. Maana haitafanana na matumizi yake hayatafanana. Kwa hivi ni lazima tuwe makini sana kwenye matumizi yetu. Na tunapoamka kwa mwaka lazima tuseme unafanya biashara uwe nini. Na usiukamaliza mwaka tena hivi ile pesa nimefanyaje sijui. Umefanyaje wakati umeitumia mwenyewe? Yaani unauliza tena. Umeona? Wakati mwenzio mliokuwa na wewe mmepata pamoja, unaona ameshaenda. Unasema huyu si mchawi huyu. Amechukua za wenzio. Jamani, habari hiyo. Juhudi na matumizi na malengo yako ya maisha. Hatuanzi mwaka kama mtoto mdogo. Lazima useme mwaka huu unaanza na nini? Hata kama ni kidogo hicho hicho. Kama ni biashara ndio hii tunasema mwaka huu unafanya biashara. Lakini mwisho wa biashara lazima niwe na kitu changu. Sio lazima, yani wewe utakuwa unaonyesha biashara wakati uonyesha hata kitu kingine. Si ndio jamani? Na after all, yani ukiacha hayo, sisi ni wakulima, si ndio? Kwa hiyo hiki ni kitu cha nyongeza tu kidogo. Ukiacha maisha yetu, thamani ya maisha.